Giza la sogea na wengi wenzi wenu hawajasikia. Msipoteze moja dakika hizi, nawe warejea mwisho wa kazi. Fanyeni kazi zenu hivi jua ratua, wote walio kwenu Mungu wapenda. Basi tumjuaye na tuwafundishe ili Yesu ajaye tumfurahishe. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, Mungu mwenye upendo ulio mwingi, Baba mwenye huruma, Mungu ambaye umetupa siku mpya ili tuifurahie na kuishangilia. Lakini Baba, umeweka majira haya kwa sababu ni sehemu ya uumbaji wako, na wewe mwenyewe Baba umetuita ndani ya nyumba yako ukiwa nao upendo mwingi kwetu. Lakini tazama Baba, wewe ulipoumba vile vyote vilivyopo hapa ulimwenguni, vinavyoonekana hata vile visivyoonekana, tazama, kwa kuwa ulikuwa nayo mapenzi na mwanadamu, ulipomuumba kwa mfanano wako, ulimpa kuweza kuvitawala hivyo vyote, wawe ni ndege wale wa angani, samaki wa majini, lakini wanyama wa nchi kavu, Baba, na vile vyote vilivyoko. Baba, hakika kwa haki yako umempa mwanadamu apate kuvitawala kama msaidizi wako. Lakini Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa siku hii ya leo. Ni siku ambayo inaonekana kuwa mpya machoni petu, maana Baba tunaifikia tukiwa nao uzima, tuna nguvu, tuna afya. Lakini ikiwa ni siku ya pili katika mwaka huu 2022, ambapo masaa machache yaliyopita tulikuja ndani ya nyumba yako tukakushukuru kwa namna ambavyo uliweza kutuvusha katika mwaka 2021. Lakini sasa Baba, tazama siku nyingine ya leo ni Jumapili ya kwanza kabisa katika mwaka huu ambapo tunaitumia kurudi ndani ya nyumba yako ili tuendelee kukusifu, tukutolee shukrani, lakini Baba tukuimbie, kwa maana wewe Baba unapendezwa na hayo yote. Pamoja na kwamba Baba inawezekana wako wengi wetu ambao tunaweza tukaona ya kwamba inawezekana wamepoteza tumaini, wamekata tamaa na maisha inawezekana wanayoyapitia, lakini sisi ambao tumeamua kukufuata wewe na kumwamini Kristo, tunaamini ya kwamba uko uhuru ambao tunakuwa nao katika mioyo yetu. Lakini Baba, tazama siku ya leo umetutoa mbali hata karibu, na tunapokuja kusimama hapa kwenye madhabahu ya neema, tunaendelea kuwaombea wapendwa, kuanzia mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, lakini mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, yuko askofu na maaskofu wengine wote ulimwenguni. Lakini Baba, wako makasisi wa wilaya, wako makuhani na makasisi wa makusanyiko, wapendwa mashemasi, lakini zaidi ya yote wapendwa kaka na katika Kristo, ambao tunaendelea kuungana kwa pamoja kuhakikisha kazi hii tunaifanya na izidi kusonga mbele. Tazama Baba, tunapokuja katika ibada hii, tunajua fika wako wapendwa mbalimbali ambao ni wagonjwa, wengine wamelazwa mahospitalini, lakini wengine majumbani, na wengine inawezekana labda tupo ndani ya nyumba yako. Basi kila mmoja anakougulia, tunaomba unyoshe mkono Baba uweze kumponya, maana tunajua ya kwamba wewe kila tunapokuomba umekuwa ukisikia na umekuwa ukitenda, kwa sababu iko neema ya Kristo ambayo iko juu ya kanisa, na sisi tulioko ndani ya kanisa Baba tumekuwa tukiishi kwayo. Lakini sasa Baba, kwa kuwa tumekuja hapa, tumetoka huku na huko, basi Najua fika tumekuja nao utiari wa kulisikia neno lako ambalo unatuandalia Jumapili ya leo. Lakini Baba, unajua kwamba tumekuja na utiari kwa maana ya kwamba tumezileta hata sadaka zetu. Lakini vyote hivi Baba vitakwenda kukamilika pale tu ambapo kusudi lililotuleta hapa litaweza kukamilika, ambayo ni ibada takatifu ambayo itakuwa na neno, lakini ibada ambayo itakuwa na msamaha wa dhambi, ambapo tutasherehekea ushirika mtakatifu. Lakini zaidi pia tutaweza kuzipokea baraka zitokazo kwako, kwa maana Baba, hii ndiyo inayokuwa shauku yetu kubwa kila tunapokuja ndani ya ibada takatifu. Lakini tazama Baba, moyo wa kila mmoja aliyeko hapa. Baba, unayo mahitaji, sema nasi sawasawa na wewe vile ambavyo unapenda, lakini tusikilize vile ambavyo ni vilio vyetu, yale ambayo tayari tumekwisha kuyaweka kama makusudio na malengo ndani ya mwaka 2022. Hakika Baba, tuweze kwenda kushuhudia yakitimilika, ili Baba sifa na utukufu vipate kukurudia wewe ambaye tulikutanguliza katika yote. Inawezekana Baba, asubuhi ya leo labda wapo wapendwa wako njiani wanakuja katika ibada hii, waongoze vyema. Na wengine Baba, tunajua kwamba mida hii wanasimama katika madhabahu ambazo zipo sehemu mbalimbali. Basi Baba, sema nao sawasawa na wewe vile ambavyo unapendezwa. Wana wako waendelee kukombolewa kupitia neno, lakini Baba, kupitia Kristo ambaye alikwisha kuwa faida kwetu kupitia kifo chake cha kidhabihu, basi tuendelee kumtambua na tumtizame yeye mpaka wakati ule ambapo atarudi kwa ajili ya kulichukua kanisa. Unajua fika kila tunaposimama hapa tunao mengi ya kuomba katika kutaja, lakini kwa uchache tunakuomba utusikie, ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, akina kaka na dada, nachukua nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada hii takatifu Jumapili ya leo, na tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Wagalatia, ni sura ile ya 5 na mstari ni wa kwanza tu nitakwenda kusoma. Katika ungwana huo Kristo alituandika huru, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Kusanyiko tuketi, na tutakwenda katika vitabu vyetu vya nyimbo, tutaimba wimbo nambari 20. Tutaimba fungu la kwanza tu tunapojiandaa kusikiliza mafundisho. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako nisikie sasa na kunitakasa ni wako kabisa tangu leo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, nina furaha kubwa sana kwa mara nyingine tena tunaonana. Ni Jumapili ya kwanza kabisa ya mwaka 2022, lakini tunakuja kwenye ibada takatifu, na ikiwa ni ibada ya pili, ikiwa ni tayari sasa tunaanza taratibu zetu za kuwa na ibada mbili kwa kila Jumapili ndani ya kusanyiko la Kayanga. Na kama mnavyojua ni utaratibu ambao umedumu kwa muda mrefu, na nina hakika kila mmoja wetu ama walio wengi wetu tumekwisha kuuzoea, na sasa kipindi ambacho tuliukosa sasa tunaurejeleza ili basi tuweze kuendelea kufaidi kwa pamoja kwa kila mtu, na ule muda ambao yeye anakuwa anaona ni vyema aje nyumbani mwa Bwana kila Jumapili ili aweze kumsifu Mungu. Jumapili ya leo tunapokuja hapa, tunakuja tukiwa bado tupo katika mwanzo wa mwaka kabisa wa 2022. Ni mwaka ambao kama tunavyokuja hapa, kama tunavyojua na jana tulivyokuwa hapa, tuliweza kusema mwanzoni mwa mwaka tu watu wengi huwa wanaweka vipaumbele, watu wengi wanaweka mipango kazi, lakini watu wengi wanaweka malengo ya mambo mbalimbali ambayo wanategemea waweze kuyafanya ndani ya mwaka ambao unakuwa mpya kwetu sisi, lakini pia kama kanisa tunasema tulishaanza mwaka, kwa sababu nilikuwa nasemea kwamba tunapokuwa tunamaliza mara nyingi sherehe zile za mavuno, huwa kanisa kama kanisa tunaanza mwaka mpya. Lakini wakati mwingine bado mwaka mpya huo waumini kama waumini wanakuwa hawaelewi vizuri. Lakini bado kama kanisa, mpendwa, mtume wetu mkuu anatuletea ujumbe tunapokuwa tukianza pia mwaka ambao kama kanisa tunafahamu na taratibu za kibinadamu tunafahamu ya kwamba ni siku za mwaka mpya. Ujumbe mara nyingi mtume wetu mkuu kila tunapokuwa tukianza mwaka huwa anatoa ujumbe ambao unasimama juu ya kanisa kwa kila mwaka.
Mwaka uliopita tulikuwa na ujumbe ambao ulikuwa unatuunganisha pamoja kuwa ndani ya Kristo, ambao ulikuwa unatuonyesha Kristo kama tegemeo letu kwa maisha yetu ya baadaye. Lakini mwaka huu mtume wetu mkuu, ujumbe ambao anautoa kwa kanisa, kwa wale ambao wamekwisha kubahatika kuona zile jumbe ambazo mara nyingi sana huwa zinatembea sana mitandaoni, anasema kwa mwaka huu wa 2022 ni pamoja katika Kristo. Kwa maana ya kwamba sote kama waamini wa kimitume tunatakiwa kuwa wamoja katika Kristo, kuendelea kumwamini Kristo na kumtizama yeye. Na mara nyingi sana mwanzoni mwa mwaka utaangalia watu wengi huwa wana desturi, na nimeshuhudia hii maeneo ya huku, utaangalia miaka huwa inapewa hata majina. Utaangalia mwaka uliopita ulikuwa na jina na mwaka huu watakuwa wameshaupa jina, kwa kadri ambavyo watu walio wengi wanatambua kwamba mwaka mpya unakuwa umebeba kitu fulani ambacho wao wanalenga ya kwamba kiwe ni cha tofauti. Na mara nyingi sana ni katika mazingira ya wakati mwingine ya kujifariji kimtizamo tu wanakuwa wakiwaza hivyo. Lakini somo ambalo tunalipokea leo ni somo ambalo ni la mwanzoni mwa mwaka, tunaweza tukasema somo ambalo linatuonyesha ni kwa namna gani Kristo anatuweka kuwa huru. Mtume Paulo anapoandika kitabu hiki cha Wagalatia, ukisoma kuanzia sura ya 4 mstari wa 20 karibia na 1, unakutana ujumbe ambao unakupelekea ni kwa nini Kristo alikuja kutuweka huru. Kwa maana ya kwamba hapo kale kabla Kristo hajawepo ama kabla ya Kristo hajawepo, tulikuwa katika hatia. Tunakasema tuliishi katika hatia. Tuliishi katika kongwa la utumwa wa dhambi, hatukuwa na uhuru. Tuliishi sehemu ambayo tunakasema ya kwamba tulikuwa ni wenye kuteseka kwa sababu hakukuwepo mtu ambaye angeweza kufanyika kuwa msaidizi au kuwa msaada kwetu. Lakini baada ya Kristo haya yote yakaweza kutimilika na tukapata uhuru. Ninapozungumzia uhuru nitatoa mfano kwa kikawaida tu. Tunavyojua, kwa mfano nchi yetu ya Tanzania imepata uhuru kwa mwaka 1961 na iko kwenye historia, na mara nyingi sana kule mashuleni wanafunzi wanafundishwa hivyo. Lakini kila mwaka utaangalia huwa inapofika ile tarehe 9 Disemba huwa sherehe za uhuru huwa zinaadhimishwa, kwa maana ya kwamba ni tukio ambalo linakumbukwa. Na ndiyo maana katika kukumbuka huko, kwa nini tunakumbuka siku ile ya kwamba Tanzania ilipata uhuru, ni kwamba kabla ya uhuru kuna taratibu ambazo zilikuwepo za kutawaliwa. Na historia inatuambia kwamba Tanzania tulikuwa tunatawaliwa na wakoloni. Walikuwepo watu ambao walikuwa labda ni wazungu wakatutawala, na walipokuwa wametutawala labda wakati zikawa ni awamu, hawa wametawala kwa awamu hizi na wakaja wengine wakatawala kwa awamu zao, lakini tulikuwa tumepata uhuru. Tazama, tokea hapo Tanzania ikajulikana ya kwamba ni nchi ambayo ni huru. Inaweza ikawa na desturi zake yenyewe, inaweza ikawa na sheria zake yenyewe, inaweza ikawa na mambo yake menyewe ambayo inaweza ikayafuata kama mila na taratibu. Lakini angalia, baada ya hapo sasa, ndani ya kanisa ama ndani ya Kristo, tulipokuja kipindi ambacho sasa ni cha Ukristo, kabla huko awali yaliyopita yalipitiwa. Mungu alipokuwa akighadhibika ni namna ile ambavyo yeye alikuwa akighadhibika. Lakini sasa angalia, Kristo akawepo, yupo tayari juu ya kanisa, kwa sababu tu Mungu amekwisha kuupenda ulimwengu na akaweka utaratibu wa Kristo awepo juu ya kanisa. Sasa kuanzia wakati huo tukawekwa kuwa huru kama kanisa, tukaondokana na yale ya kale. Sasa angalia, tumeisha kuwa huru kama kanisa na tunatambua Kristo amekwisha kutuweka huru kama kanisa, kama sisi ambao tuko katika kumwamini yeye Kristo na tukimtizama yeye, tunatakiwa kuishi kwa namna gani? Je, tumekuwa huru basi kila kitu kipo ni sawasawa tuweze kukifuata? Je, tumekuwa huru tuweze kuwa na utaratibu wa kuabudu kwa kadri vile ambavyo sisi tunataka? Kwa sababu tunapozungumzia uhuru lazima tujue kwamba mara nyingi sana uhuru una gharama zake. Gharama za uhuru ni lazima uweze kufuata utaratibu wa uhuru. Kristo kwa sababu amekwisha kutuweka huru na uhuru wetu ni ndani ya Kristo, basi kuna mambo ambayo kama taratibu tu ni lazima tuweze kuenenda nazo kama Wakristo. Tunapoanza mwaka 2022 tuliweza kusema jana ya kwamba mojawapo ya kipaumbele chetu kikubwa ambacho tunatakiwa kuwa nacho ni kuendelea kumfuata Mungu, kuendelea kujenga mahusiano yetu, kuwa karibu sana na Mungu, kuendelea kupenda kutenda yale ambayo ni mema, kwa sababu haya ndiyo ambayo yapo ndani ya uhuru wa Kristo. Lakini kuendelea kumwamini Kristo ya kwamba yeye anatuongoza katika utukufu wake. Leo hii kanisa kama kanisa linawaandaa waamini.
Linaandaa wale wote ambao ni wafuasi wa ndani ya kila kanisa ili kuweza kumfikia Kristo. Lakini utaangalia yale maandalizi mara nyingi sana yanatujenga ili tuweze kuendelea kuwa na uhuru. Kama tuko ndani ya Kristo, kama tunao uhuru, sisi si watu wa kuamini ya kwamba tunaweza tukashambuliwa. Lakini hata tukishambuliwa, je, uhuru ule ambao tayari tuko ndani ya Kristo, tutakuwa tayari kumkana Kristo ama tutakuwa tayari kubaki na Kristo? Nina hakika kila mmoja wetu aliyeko hapa, ukimuuliza swali hilo, atakujibu ya kwamba hata kama nitapitia mambo ambayo wakati mwingine katika maisha ama katika mwaka 2022 yataonekana ya kwamba yanaweza kuyumbisha imani yangu, atakwambia nitasimama imara na Kristo. Lakini je, ni ukweli watu wengi huwa kweli wanasimama na Kristo? Mimi nimeshuhudia mara nyingi sana watu walio wengi wanapokumbana na changamoto za maisha, wakati mwingine ya kawaida, iwe ni kiimani, iwe ni kikawaida, huwa wakati mwingine wanamkana Kristo kwa vile ambavyo wataenenda. Watu wengine wataanza kuhangaika katika imani mbalimbali wakiamini ndiko kuna msaada. Lakini katika Biblia tunaangalia, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna mitume kadhaa ambao katika kuifanya kazi ya utume, ile kazi walipokuwa wanaifanya wakati huo hawakuwa na Kristo. Kristo alikuwa hayupo nao tena, amekwisha kuondoka, amekwenda kuiandaa nafasi kama alivyoweza kusema. Lakini wakati wanaifanya ile kazi waliweza kukataliwa, waliweza kusimangwa, waliweza kuonekana ya kwamba wanachokifanya hakifai. Lakini waliweza kuonyeshwa ya kwamba yale ambayo walikuwa wanayafanya, wakati mwingine walikuwa wanazuilia hata viongozi ambao walikuwepo katika maeneo yale wasiweze kuaminika. Watu wakawa wanaghadhibika, wakawa hawaamini, kwa sababu watu walikuwa wakiamini katika utawala wa kidunia. Lakini angalia watu hawa ama mitume hawa, hata walipokuwa wakinyanyaswa, tunaangalia mfano wa Paulo na Sila. Wakati ule wao waliweza kukataliwa kwa sababu tu ya injili ambayo walikuwa wakieneza. Wakakamatwa kwa sababu walionyesha kwamba mjini wanaleta ghasia, mjini wanaleta watu ambao wanawafuata, watu hawaachi kufanya mambo mengine, wanawafuata wao, au wanaacha kuwaamini hata na kufuata yale miongozo ya sehemu zile ambayo ilikuwepo, wanawafuata wao. Lakini wakawakamata wakawatia gerezani. Lakini bado angalia, imani ya hawa mitume iliendelea kusimama. Wakasimama wakamtizama Yesu Kristo, na walipokuwa gerezani tunajua Biblia inatuambia kwamba waliomba mpaka milango ya gereza ikafunguka, kwa maana kwamba ushindi ukapatikana katika kumwamini Kristo. Lakini mtu mmoja anaitwa Stefano, katika Matendo ya Mitume sura ile ya 7, Biblia inatuonyesha Stefano yeye alikuwa ni mwenye kuhubiri Injili, na sehemu nyingine waliweza kupokea Roho Mtakatifu kupitia yeye. Na baada ya kuyafanya hayo yote, wako watu ambao hawakupendezwa na hicho kitu, wakaamuru wampige mawe mpaka kumuua. Lakini angalia Stefano mpaka anapigwa mawe kwenda kufa, bado hakuikana nguvu ya Kristo, hakuukana uhuru wa Kristo. 2022 ni mwaka ambao tumeanza. Lakini tunapoanza sisi mara nyingi sana tunalenga katika mafanikio. Aidha iwe ni ndani ya kanisa, nje ya kanisa, katika maisha yetu ya kawaida, tunalenga katika kufanikiwa. Lakini je, ikitokea katika safari hiyo tuliyo nayo tukakumbana na changamoto, tutakuwa ni wenye kutambua uhuru wa Kristo? Tutakuwa ni wenye kumtambua na kukumbuka kwamba Kristo yeye mwenyewe ndiye tunatakiwa kumtizama? Mtume Paulo anaandika kwa Waebrania. Ukisoma katika sura ya 12 kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 2, Mtume Paulo anawaambia Waebrania, tukimtazama Yesu, yeye mwenye kuanzisha, yeye mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Tukimtizama Yesu, yeye mwenye kuanzisha. Sasa hivi tuko mwanzo wa mwaka. Yesu kupitia Mungu tayari ameanzisha kitu ambacho tunakiona kwetu ni majira mapya, na tumeweka tumaini, tumemwamini yeye. Lakini yeye huyo ambaye ameanzisha, Biblia inatuambia, Mtume Paulo anatuambia, tukimtizama yeye mwenye kuanzisha, ushindi wetu unapatikana katika yeye. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen.
Nitaomba tutaimba tena wimbo nambari 20, fungu moja tu la pili. Tutasikiliza mafundisho kwa uchache tu, dakika 2-3 kutoka kwa shemasi wetu. Nipe
Nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, Asante sana ndugu wapendwa, kaka na dada katika Kristo. Nami pia nichukue nafasi hii niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuiona siku ya leo, lakini pia niweze kuongezea machache katika somo letu ambalo limeweza kutuongoza kwa siku ya leo. Wapendwa ndugu, kaka na dada katika Kristo, niseme kwamba ninayo furaha kwa sababu mwaka huu tunaoanza tumeuanza tukiwa tunakumbushwa kwamba tupo huru chini yake Yesu Kristo. Mtume kiongozi wetu alipokuwa hapa, kuhani wetu ameweza kutolea mfano wa nchi inapokuwa huru. Katika somo letu ambalo limeweza kutuongoza, tunaona ya kwamba linabeba ujumbe wa Kristo kutuweka huru. Kwa ina maana ya kwamba kabla ya hapo tuliishi chini ya matendo ya sheria, hatukuwa huru. Lakini baada ya Yesu Kristo kuzaliwa, ameweza kuifia dhambi ya ulimwengu, ameweza kutukomboa kutoka katika matendo ya sheria. Kwa maana hiyo ameweza kutuweka huru. Kwa mfano ambao ameweza kutoa kuhani wetu ni mfano ambao uko dhahiri hata katika maisha yetu ya kiimani. Tunaona kabla ya Kristo kuzaliwa, Mungu wetu alikuwa akitoa hukumu yake, ambapo alikuwa akighadhabika muda huo huo, akungojea muda upite au akungojea watu waweze kutubu dhambi zao. Hakuwa na muda wa kutubu dhambi. Ilikuwa ni kwamba uvumilivu umemshinda, basi anatoa hukumu pale pale. Mfano mdogo tunaweza tukaona kwamba wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri katika safari ya kuelekea Kanaani, Musa alipotoka kule akakuta wamesha kutengeneza mungu wao mwingine, wakamwabudu. Mungu aliweza kumwambia Musa kwamba watenge watu hawa, na Mungu akaweza kutoa adhabu pale pale. Lakini jambo hilo liko vile vile hata kwa nchi ambayo ikiwa bado inatawaliwa na wakoloni. Nchi ambayo inakuwa chini ya ukoloni, wakoloni huwa wanatoa maamuzi ya pale pale. Ni mtumwa amekosea pale pale, aidha ni kuuawa au kukatwa mkono. Ndiyo maisha ambayo yalikuwa kabla ya Kristo. Lakini maisha ya baada ya Kristo ni kama vile tunavyosema kwamba nchi imepata uhuru. Katika nchi ambayo iko huru, raia hawezi akahukumiwa moja kwa moja. Ni lazima atakuwa na watetezi, lazima kutakuwa na mahakama kuangalia sheria hiyo imevunjwa kinamna gani, utetezi lazima utakuwepo. Ndiyo maisha yetu ya kiimani kwamba baada ya Yesu Kristo yeye kuzaliwa, amekuja kutufia sisi, amekuja kututetea sisi kwa Baba yetu aliyeko juu mbinguni. Kwa ina maana gani? Sisi pale tunapokosea, Yesu Kristo ameanzisha kitu kinachoitwa msamaha wa dhambi, tuweze kusamehewa dhambi zetu. Tunayo nafasi kwa ajili ya kutubu. Kwa ina maana tuko huru. Lakini tuko huru kwa sababu hatuendi chini ya sheria, hatutendi chini ya sheria. Katika kitabu hiki cha Wagalatia tunaona Mtume Paulo alikuwa akijaribu kuwaelezea Wagalatia. Kwa ina maana walikuwa bado wanayo mawazo ya kizamani, walikuwa bado wameishika Torati, hawataki kuachana na Torati. Alikuwa akiwauliza maswali mengi sana. Ukisoma sura ya 3 hii tunaona alikuwa akijaribu kuwaelezea, kuwaelewesha. Ile sura ya 3 mstari kuanzia mstari wa 9 ndipo wakawa anawaelekeza sasa, akasema ya kwamba basi hao wa imani ubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliye mwenye imani, kwa maana amelaaniwa mtu yule aishie chini ya sheria. Lakini pia anawaambia kwamba mtu yeyote anayeishi chini ya sheria basi kwa Mungu sio mkamilifu, kwa sababu hamna mtu yeyote awezaye kuitimiza sheria. Sasa kwa sababu hiyo ni kitu gani anaelekeza? Anasema kwamba tuishi chini ya matendo ya imani hiyo ambayo ameiweza kuianzisha Yesu Kristo. Lakini wanadamu wengi tumekuwa ni watu wa kuikimbia neema hii ambayo ameianzisha Yesu Kristo. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa Wagalatia, ndipo anakuja kuwaambia hili somo ambalo tumeweza kulipokea kwa siku ya leo. Anawashangaa kwamba ikiwa huyu yeye aliyekuja kwa neema Mnamkimbia na kuyafata mafundisho ya wale wengine, kuendelea kuitimiliza Torati. Watu wanaendelea kufuata sheria hata wakati wa Yesu Kristo alipokwisha kuzaliwa, na wanamhukumu ya kwamba amevunja Torati ya Musa, lakini wanashindwa kuelewa ya kwamba huyu yeye aliyekuja amekuja kwa ajili ya neema, amekuja kwa ajili yetu. Basi haina maana ya kuendelea kuifuata sheria, badala yake ni kumsikiliza Yesu Kristo. Kama Wakristo tunatakiwa kufanya nini? Tunaangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya pili, ukienda katika mistari ya kuanzia 42 na kuendelea, anatuelekeza kwamba wana wa Mungu waliweza kuishi katika fundisho la mitume, ushirika mtakatifu, kusamehewa dhambi na kufufuliwa kwa wafu, lakini pia uzima wa milele. Sasa hayo ndiyo yatupasayo kuishi ikiwa tumepata uhuru ambao Yesu Kristo ameweza kutupatia, ameweza kutuondoa katika kongwa. Kwa maana uhuru wetu basi tunatakiwa kuishi katika misingi mikuu, katika zile nguzo kuu nne za imani ya kanisa jipya la kimitume. Wapendwa, tukiyashika hayo, Bwana atubariki leo na sasa na hata milele. Amen.
Amen. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, nimefurahi sana Shemasi alipokuwa hapa, kuna kitu alizungumza nimekipenda sana. Namna ambavyo nchi ambayo ina uhuru mtu kuja kuhukumiwa na nini, kama ametenda makosa lazima kuwepo na watetezi na nini. Sasa angalia, sisi tulioko ndani ya kanisa tunaye Kristo. Wakati mwingine inawezekana tunajiona kwamba ni wakosefu, ndio maana kupitia toba tunasali sala ya toba na tunasamehewa. Lakini yuko mtetezi wetu ambaye leo hii yupo hai, ambaye ni Kristo. Na tukiendelea kumtizama yeye katika mwaka huu mpya tuliokuwepo nao, tuna hakika tutakwenda viwango vingine, tutaimarika kiroho. Na mara nyingi sana mafanikio yetu wakati mwingine ya kikawaida, tunasemaga mafanikio ya kimwili, ni lazima roho zetu ziweze kuwa zimeimarika. Bwana awabariki. Amen. Amen. Niombe sasa, tunajiandaa kwa ajili ya sala ya toba. Tutaimba wimbo nambari 21. Tutaimba fungu moja tu la kwanza, na baada ya hapo kusanyiko basi tutasimama kwa ajili ya sala hiyo ya toba. Ninaja nawe muda wote, hakuna mwingine kama wewe Yesu, nakuhitaji wewe kila mara, nibariki Mwokozi nakujia. Basi kwa pamoja tusimame na tutaomba sala ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa namna ile alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba mwenye upendo, asante kwa ajili ya siku ya leo. Hakika Baba ni siku ambayo umeifanya, umetupa sisi wana wako, lakini tazama kiko kibali ambacho kilipotolewa, basi tumeweza kuongozwa vyema na kuja ndani ya nyumba yako, ambapo kupitia madhabahu ya neema tumekuwepo na ibada, ambapo kupitia ndani ya ibada tumelisikia neno lako, ambalo neno hii limeendelea kutujenga na kutukumbusha juu ya namna tulivyokwisha kuwekwa huru kupitia Kristo huyo ambaye alitufia msalabani. Hakika Baba, sisi kama kanisa ni shauku yetu kwenda viwango vingine, na tunapoanza mwaka wa 2022 tunaanza bado tukiwa tunamtizama Kristo ambaye tuna hakika atatufikisha katika lengo letu lile ambalo sisi wenyewe tumelikusudia. Lakini Baba, tulipokuwa hapa tumeweza kupokea msamaha wa dhambi. Sasa tunao uhuru, tunayo kila haki ya kuisherehekea meza ya Bwana. Basi Baba, hakika hiki nacho ni kipawa, tunaomba kiendelee kutimika katika maisha yetu mpaka wakati ule ambapo Kristo anarudi kulinyakua kanisa.
Twaomba haya na mengine mengi ni kupitia katika Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako.
Amen.
Kusanyiko tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake, lakini pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea meza ya Bwana, tutaimba wimbo ule wa 59, Njoni Karamuni. Njoni
Karamu
Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
mmeitwa,
Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
vyakula mezani
Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
vimewekwa, na mwake nyumbani
Na mlazwe rani mwake kifuani. Njoni, njoni. Tumefika mwisho wa ibada hii, tusimame kwa pamoja na tushukuru Mungu wetu na Baba yetu, mfalme wa amani, wewe ambaye umefanya kila lenye mwanzo likawe na mwisho. Tazama, tunafika mwisho wa ibada hii ya pili, lakini si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe. Lakini ziko ibada ambazo tuliziandaa ndani ya kusanyiko la Kayanga, ambapo ni ibada ya kwanza pamoja na ile ya pili. Lakini tazama sasa Baba, zote tunazikamilisha. Lakini sasa Baba, baada ya hapa tunajiandaa kwa ajili ya kurudi majumbani. Tunakuomba utulinde, simama nasi, lakini tupiganie, tupe wakati mwingine na majira mengine, tuendelee kurudi ndani ya nyumba yako ndani ya mwaka 2022, tuendelee kukutafuta katika haki na ile kweli yako. Maana wewe Baba umesema bado unawatafuta wale waabuduo halisi wapate kuendelea kuabudu katika roho na ile kweli. Inawezekana hao waabuduo halisi wapo, lakini Baba hawatoshi. Ndiyo maana wewe mwenyewe unaendelea kuwatafuta. Baba, endelea kutusaidia kama kanisa lako. Tulipokuja hapa tumezileta sadaka zetu, lakini sasa Baba tunaomba zile baraka zitokazo kwako ambazo zinabebana pamoja na hizo sadaka, kwa maana ni sehemu ya agano. Basi Baba ziweze kutufaidia kila mmoja wakati alivyokutolea wewe mwenyewe uweze kumbariki. Endelea kutusaidia katika kazi mbalimbali tunazozifanya. Basi kazi zote kwa kuwa ni kazi ambazo ni halali, endelea kutusaidia tuendelee kupata hata kile ambacho kinafaa katika kukutolea, katika matoleo yetu ya kawaida, matoleo yetu ya ujenzi, matoleo mengine hata ya kukaribisha wageni, lakini kila kile ambacho tunakuwa tukijitoa kwako, basi Baba unajua fika kinatokana na zile kazi ambazo sisi wenyewe tunazifanya. Endelea kutuimarisha, tupe kila nafasi ambayo utaona ya kwamba inafaa, lakini wasaidie wapendwa mbalimbali hata ambao hawakufika katika ibada hii, waongoze katika yale yote ambayo wanayapitia, msaidie kila mmoja. Maana Baba, kuishi kwetu ni katika kuombeana, kuishi kwetu ni katika kutanguliza wewe, maana tunaamini ya kwamba wewe ni Mungu ambaye una nguvu, lakini Mungu ambaye unatupa kushinda na zaidi ya kushinda. Na kila tutakapokutizama wewe, tutakapomtizama Kristo, tunajua ya kwamba ushindi wetu uko, kwa maana ya kwamba Kristo huyu ambaye tunamwamini, ambaye alikwisha kutuweka huru, tazama uko ukombozi mwingi ambao unapatikana kupitia yeye. Tunapofika mwisho wa ibada hii pia tunajua ya kwamba wako wapendwa ambao walisimama sehemu mbalimbali kwenye madhabahu za neema. Nao Baba endelea kuwasaidia. Mlinde kila mmoja katika mwaka huu mzima tuliouanza, ukawe mwaka wa neema kwa kila mmoja kokote kule aliko ulimwenguni. Ukatusaidie tukawe na taifa pia lenye ustawi, tuendelee kutawaliwa katika haki, amani na ile kweli ambayo Baba inatoka kwako. Twaomba haya na mengine mengi utupe, ni kwa kadri vile ambavyo wewe utaona inakufaa, vile ambavyo inakupendeza.
Ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. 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 Asante sana, tumefika mwisho wa ibada, tunaweza kuketi na tutakamilisha ibada yetu na wimbo wa 16. Tutaimba fungu moja tu la kwanza. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana,